To my channel. Mimi ni Binti Juma, natumai kuwa ujambo popote pale ulipo. Leo sina mada maalum ila na advice maalum. Na advice yetu ya leo tutazungumzia hasira. Oh, ya Rabbil Alamin. Hasira. Waswahili walivyosema hasira ni hasara, hawakukosea. Hasira ni miongoni mwa mambo yameufanya ulimwengu kuchafuka, kuharibika mpaka hivi tunavyouona ulimwengu haukaliki kusoto, haukaliki kulia. Mpaka unamsikia mtu kabisa anakwambia kusema kweli ulimwengu huyu ingelikuwa ni daladala ningelishuka nikachunga lingine nikapanda. Ulimwengu huyu ingelikuwa ni bisi ya kutoka Buyenzi naenda Movile ningeshuka nikatembea. Tellement que hasira za wanadamu zimeufanya ulimwengu kuwa haukaliki. Kwenye manyumba yetu sasa ndo kabisa ni mwisho wa maneno. Sasa kifupi cha maneno, advice yangu ya leo kwa kina mama, kwa kina baba, kwenye ndoa zetu, tujitahidi tukiwa na hasira tusiongee. Tukiwa na hasira tusiongee, maana hakuna mazungumzo ya mtu mwenye hasira zake. Mtu anapokuwa na hasira anachemka mwili mzima, damu zinazunguka kwa kasi ya hali ya juu kwa hasira. Kimsikia mtu kampiga mtu mpaka kumkongoa meno, jazba, hasira, kughadhibika. Mtu anashindwa kumaintain hasira zake mpaka anapiga. Mtu anashindwa kumaintain hasira zake, anatukana matusi nje ya hizo hasira zake, hawezi hata kuweza kuyatoa ndani ya mdomo wake. Kwenye dini yetu ya Kiislamu tunafunzwa, mtu ukiwa na hasira, tawadha, uswali raka mbili. Ukishindwa hivyo, ukiwa umesimama, kaa. Ukishindwa hivyo, ukiwa umekaa, jinyooshe, ili mradi ile hasira ipungue. Ukimuona mtu anachukua uamuzi wa kuongea kipindi amekasirika, basi ujue atakayoyaongea yatakuwa sio mazuri kusikia. Ukimuona mtu anaamua kitu wakati amekasirika, ni mara kidogo sana akachukua uamuzi na uamuzi huo ukawa sahihi. Hasira zikishamtoka eko, huyo mtu lazima atajuta. Kwa nini nimefanya hivi? Kwa nini nimeongea hivi? Lakini sasa matatizo ni kwamba mtu ukiongea na hizo hasira zako, ukatukana, ukaongea vibaya, maneno yakishavuka kizingiti cha mdomo huwezi kuyarudisha. Uliomlenga ujumbe anakuwa ameupata, na kama hakuupata kuna mtu kausikia ataufikisha. Inakuwa kama vile maji yamemwagika, hayawezi tena kuzoleka. Sasa kulikoni mtu ufike huko kote? Tafadhali mtu ukiwa na hasira jitahidi Usiongee mpaka unapojisikia hasira zako zimeshuka, ili uweze uongee na uongee yanayostahili. Iliwahi kunitokea, dereva wa kazi aliniacha kazini mimi 2010 huko. Baba ule sijui hata ilikuwa nini. Kazi imeisha saa 5 ya usiku. Nimemaliza kazi, nimevaa nguo zangu, nashuka, dereva hayupo. Namuita dereva apokei simu. Na usiku wa saa 5 siwezi nikaita kampuni iliyoniajiri usiku huo. Nikakaa nasubiria huenda yupo njiani. Saa 5:30, saa 6, saa 7. Ilipofika saa 7:30 nikaona huyu bwana kweli haji. Peke yangu msichana. Saa 8:30 nikasikia sauti za wanaume wanapanda huko nilipokuwa juu kwenye kantina nimekaa. Wanaume si chini ya 20. Nikasema basi nimebakwa. Nikanyanyuka pale taratibu nikaingia chooni. Nikazima mataa chooni. Nililala nimekaa juu ya choo mpaka asubuhi. Nasikia mwili unachemka ukichemka tena. Nikaona huyu bwana nikifungua mdomo, wallahi maneno yatakayotoka ndani ya mdomo wangu hayatakuwa mazuri. Nilikaa kimya. Hata salamu yake sikumjibia. Kanirudisha nyumbani. Saa 1 ndo ninafika nyumbani. Kaingia kitandani nikalala. Na saa 6:30 alikuwa anapaswa kuja kunichukua. Nafanya kazi tena naanza saa 8. Tulikaa hivyo kitu kama vile cha siku 3. Siwezi kumsemesha kitu ule baba, maana nilikuwa nasikia kama vile naweza nikaongea maneno mabaya alafu nikajuta baadaye. Naweza nikaongea tukafika mpaka tukaburuzana mpaka kwenye kampuni, akafukuzwa kazi. Na alikuwa ni baba mwenye familia na mke na watoto. Roho iliniuma, lakini nikasema ni hasira tu zitapita. Baada ya siku 3 hasira zilipopita, akawa anamsalimia anamsalimia. Yule baba hakuamini alichokiona, alikuwa anasubiri any time watamuita kwenye kampuni, kazi imekwisha. Sasa kweli kuweza kumaintain hasira ni kitu kinawezekana. Tukiwa na hasira tusiwe tunaongea, maana mtu ukiwa na hasira hakuna zima utakaloliongea kwa muda ule. Kuna watu wanaachika kwenye ndoa, wanaachana na wake zao kwenye ndoa kwa sababu ya kughadhibika tu. Talaka zinaandikwa 3 kwa mpigo. Baadaye watu wanatangatanga, mimi nimemwacha mke wangu jamani, ningali nampenda, nilikuwa nimeghadhibika siku ile, nimeandika zile talaka, sijui nifanye aje. Kifupi cha maneno, hasira si nzuri, madhara yake ni makubwa. Tujitahidini. Ukiwa umeghadhibika umesimama, kaa. Ukiwa umekaa jinyoshe. Ukishindwa hivyo, tawadha, usali, utajisikia kupoa na hasira kuisha taratibu. Hiyo ilikuwa ni advice yangu ya leo. Niishie hapa. Natumai kesho, kesho kutwa kwa advice nyingine tena. Bye bye.